Basi huyo Mungu alinena nami tukielekea asubuhi siku moja, sikumbuki ni gani. Kile najua Mungu alinena mwaka ukielekea kuisha, akaniambia, mtumishi wangu, mwaka ujao ni mwaka wa ukombozi. Nikajiuliza, hey. Na unajua ukijiuliza Mungu anaona. Hiyo ndio jambo la ajabu, hata si lazima uongee. Nikajiuliza, mwaka wa ukombozi aje? Na si watu wa Mungu wamekombolewa. Mungu akaniambia ni mwaka wa ukombozi kwa sababu anataka kukomboa watu wengi zaidi ya vile ashakomboa watu wake. Sema amen. Na akasema ukombozi wake utaanza katika nyumba yake. Kama kuna ka faili kako kamewekwa kwa ajili ya kufinyiliwa, kwa ajili ya shetani kupata nafasi kuzuia baraka zako, mafanikio yako, hiyo faili inaenda kuondolewa. Utapokea ukombozi wa Bwana Yesu Kristo na utafikia baraka zako, utafikia mafanikio yako. Hiyo roho ya delay itaondolewa, hiyo roho ya kufinyiliwa itaondolewa, hiyo roho ya kukurudisha nyuma itaondolewa, hayo maroho ya magonjwa itaondolewa na utakuwa kiumbe kipya. Haleluya. Yesu alikuwa ameniambia leo kila mtu atafanywa kuwa mpya. Hiyo neema itawale juu yako siku ya leo, in the name of Jesus. Na kama we ni kiumbe kipya, Mungu ataanza kukutengeneza mpya. Hiyo hasira hapate kuondoa, hizo vifungo apate kuondoa, hayo maroho yalinjinua yaondoke, ili pia tunapoendea wengine nje, na wewe pia huo umekombolewa. Yesu akasema ukombozi unaanza kwa nyumba yake, kisha tutatoka nje. Watu wa Mungu waliofungwa na shetani nje wakazuiliwa kuingia kwa kanisa, Mungu atawakomboa waingie kwa nyumba ya Bwana. Mungu atawaondoa katika mateso, Mungu atawaondoa katika mahangaiko, na atafungua maisha yao na kuwaweka huru. Mwaka wa ukombozi sio Jesus Love Ministries peke yake, katika Kenya mzima kutakuwa ukombozi. Na tukitoka Kenya tutaanza kwenda nchi za nje za ng'ambo kwa ajili ya ukombozi wa